Yanga akianza vibaya kwa kupoteza kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal inayoongozwa na Florent Ibenge ambaye pale Lupaso Ibenge sio mgeni napo.
Ni nyumbani.
Nyumbani kashakuja pale mara ngapi? Mara mbili na AS Vita.
Ndio.
Yeah, ashakuja mwaka jana na mwaka juzi na Al Hilal.
Akaja na timu hii tena kucheza na Yanga.
Alafu pia hata mechi za wakati wa corona walitumia uwanja huu
Za kirafiki.
Mechi zake alikuwa anacheza hapa.
hapa, lakini pia ameshakuja na national team ya Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mwenyeji, anapajua vizuri mpaka zile corridor zote anazijua vizuri
Anapajua hapa Dar es Salaam. Pa kupita milango ambayo ifunguliwi
mpaka minazini, minazi mirefu, minazini kote anakujua huko,
milango ambayo ifunguliwi inafunguliwa kwa mechi maalum, Ibenge anaijua hiyo milango.
anaijua yote. Kwa hiyo
Kwa hiyo pale aingilie wapi anajua kabisa.
ni mwenyeji, ndio maana amefika tangia Jumanne iliyopita. Unajua ana wiki mzima amezurura sana Kariakoo, wapi wapi, lakini uwanjani ndio kile ambacho amekitoa.
Ikafika muda mrefu.
Na
Okay, nini ambacho kimeigharimu Yanga leo?
Ya, mimi binafsi kwangu kitu cha kwanza na hapa credit Al Hilal kabla ya kujaribu kuangalia changamoto ambazo Yanga wako nazo, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa una changamoto kwenye timu lakini kama mpinzani wako hatozitumia kukuadhibu, bado unaweza ukaishi nazo na wala usizione kama ni changamoto.
Usiadhibiwe pia.
Lakini Al Hilal kitu kizuri ni kwamba wao kupitia Ibenge ambaye kwa pamoja tunakubaliana ni mzoefu wa mpira wa Tanzania, anazijua vizuri timu za Tanzania, na jambo zuri ni kwamba ndani ya Al Hilal huu ni msimu wake wa tatu. Tafsiri yake ni nini? Maana yake sehemu kubwa ya kikosi cha Al Hilal Ibenge anakifahamu vizuri sana. Anajua nyakati gani na wahitaji wachezaji wa aina gani, wakati gani nahitaji kucheza katika mtindo wa namna gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho naona kilichotokea ni Al Hilal kuchagua njia sahihi ya kucheza na Young Africans kwa kujaribu kwanza kabisa kuwanyima kabisa nafasi ya wao kutengeneza zile nafasi za kufunga. Walichagua muundo mzuri sana Al Hilal wa kuzuia, lakini vile vile wakachagua njia sahihi ya kutengeneza mashambulizi. Hawakuwa na haraka, walikuwa wanajijua wanacheza mechi ambayo hata wakipata alama moja bado kwao sio hasara. Kwa hiyo namna yao ya kucheza pia walichagua kucheza katika njia ambayo hawakuwa na haraka, mwanzoni hawakuwa wakikimbizana sana, lakini taratibu kadri muda unavyokwenda, kadri mchezo wanavyouzoea, kadri wanavyojiona kwamba mbinu zao zinafanikiwa, ndipo walipokuwa wanajaribu kubadilika, na mwishoni wakawa wanakwenda na zile counter ambazo Yanga walishindwa kudhibiti. Kwa Yanga sasa ukigeukia, kwangu mimi Yanga naiona ile ile Yanga ambayo tuliiona kwenye mechi mbili za mwisho ambazo zilihitimisha maisha ya Gamondi ndani ya Yanga, ndio ile ile Yanga ambayo binafsi leo pia nimeiona. Sikuona badiliko lolote kubwa ambalo unaweza ukasema hii ni changes kutoka pale ambapo waliangukia, labda wanaonesha dalili za kunyanyuka. Bado nimeiona Yanga ile ile kuanzia kwenye namna ambavyo ile hali ya wachezaji kuutaka mchezo. Bado binafsi nilikuwa naona ni wachezaji wachache ambao walikuwa wanajaribu kujitolea kwa asilimia kubwa kuonyesha kwamba wana uhitaji sana mchezo uweze kuwa upande wao. Lakini jambo la pili ambao pia nililiona limekuwa ni changamoto kwao ni namna ambavyo wakati Al Hilal wanabadilika kila mara wanapokuwa na mpira wanakuwa wengine, wanachange, wanakuwa ni timu ambayo inatoka inacheza, na wanapopoteza mpira wanarudi kwenye muundo wao wa kujilinda kwa uzuri kabisa. Yanga sikuwaona kama walikuwa na uharaka kiasi hicho. Yanga ilikuwa ni timu ambayo maamuzi walikuwa ni wazito sana kwenye kufanya maamuzi, wachezaji waliokuwa na utayari wa kukimbia muda mrefu. Nafikiri ukitazama sana sana ni wale ma fullback ndio ambao walikuwa wanaonekana wana run kurudi chini kwenda juu, lakini tabia za baadhi ya wachezaji zilibaki vile vile. Kwa mfano watu kama Stephane Aziz Ki na utaratibu wake wa kuwa sio mchezaji ambaye anakuwa na purukushani nyingi timu inapokuwa haina mpira, na mara nyingi sasa hivi Aziz naweza kusema amerudi yule wa msimu wa kwanza alivyotua Tanzania. Kama utakumbuka, moja ya changamoto ya Aziz alivyokuja Yanga kwenye msimu wake wa kwanza, alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye anapoteza mipira mara nyingi sana ukilinganisha na wachezaji wengine. Ukirudi msimu huu, hasa kwa mfano kwenye mchezo wa leo, hiyo changamoto binafsi niliona imekuwa kama imejirudia kwa upande wake. Na wakati mwingine binafsi mimi ninatengeneza maswali ya kwangu binafsi kwenye namna ambavyo maamuzi kuanzia pale alipoishia Gamondi mpaka leo chini ya kocha mpya Ramovic, ambaye binafsi sitaki kumnyooshea sana mikono kwa sababu ndio mchezo wake wa kwanza na ni mchezo mgumu wa kimashindano. Lakini wasiwasi wangu ni kama kuna baadhi ya maamuzi Alex Yanaonekana ni kama mwalimu anaamua kwa kushinikizwa. Yaani nimekuwa nikipata huo wasiwasi kwa sababu najaribu kumwangalia kwa mfano Yanga imeongeza depth kidogo ya kikosi baada ya kumpata mtu kama Chama kwenye eneo lile la viungo washambuliaji. Maana yake una Pacome, una Aziz, una Chama ambao mara nyingi wawili ndio huwa wanaanza kati ya hao watatu. Lakini ukitazama dakika nyingi ambazo anacheza Stephane Aziz Ki, wakati anaonekana msimu huu sio yule, na ni lazima ifike wakati lazima wakubali kwamba amedrop kwa namna fulani, uwezo wake sio ule ambao alikuwa nao msimu uliopita, lakini amekuwa bado anacheza kwa dakika nyingi sana kiasi kwamba mpaka mimi inanifikirisha binafsi kwamba nini ambacho kinatokea. Bado yanabaki kuwa ni maamuzi ya mwalimu kwamba anaendelea kuamini kwamba huyu mtu anaweza akatoa kitu wakati mwingine wowote, wakati kwenye benchi una mchezaji mzoefu, mtu kama Chama ni mchezaji mzoefu. Ukiangalia leo ameingia katika dakika zikiwa zimesha kwenda na mchezo umeshakataa tayari, ndo anaingia Clatous Chama. Lakini kwenye uhalisia binafsi nilikuwa naona kuna namna wakati mwingine hata katika kumsaidia Azizi Alex, kama unataka kumsaidia mchezaji, kuna moment kama unaona kuna kitu kimepotea kwenye ubora wake, wakati mwingine unapompa chance ya kutazama mchezo kutokea bench, wakati mwingine unapompunguzia dakika nyingi za kucheza, kuna namna inakuwa inamsaidia kupunguza kufanya akili yake ipate utulivu. Lakini ukitazama Azizi amekuwa ni ile ni kama lazima acheze. Kuna situation inaonekana kama yeye ni lazima awepo kiwanjani hata hali iwe vipi kwa upande wake. Kwa hiyo kuna iko kitu pia kinanipa mashaka kama aidha kuna shinikizo ama walimu wanaamini sana kwamba Azizi hata akiwa vibaya bado anaweza kufanya maamuzi makubwa ya mchezo.
Inawezekana kwa sababu kuna nyakati ambazo Azizi anaweza akawa sipo mchezoni lakini akaubadilisha mchezo.
Akakupa moment.
Akakupa moment ambayo hujaitegemea ikitokea.
Yes, nakubaliana na hilo, lakini pia kuna moment ni lazima ukubali pia kwamba inawezekana mchezaji wako huyu ni bora na unayemwamini.
Master, counter attacks ndio ulikuwa mfumo wa Yanga kuwaua wapinzani. Tena wanakupiga goli za kutosha kwa kutumia hiyo.
Yeah. Yeah.
This time inawazuru wao.
Yeah, na tatizo zaidi
Kwa sababu toka na nani na wale nani wale Tabora.
Tabora ya
Yanga wanakwenda wengi, ikipigwa counter attack kama leo Mwamba anakimbia kilomita ngapi yule?
kilomita ngapi?
Baka anamkatia denge lakini anafika anashindwa.
Anashindwa na aliwini mshambuliaji baada ya kumkwepa Baka.
Kakata moto.
Yaani Baka alimuingiza katika vice kusudi amwegemee aweze kucheza ule, huyo akampisha pale, Baka akakosa timing.
Yule akampisha. Akakosa balance.
Akamshika Bukta lakini hakuwa na balance, yeye ndo akakosa balance zaidi. Kwa hiyo akafunga. Alimuibia step nani Diarra alivyo control mpira kwa mguu wa kulia kuleta kushoto. Diarra anataka atokee, anaweka hatua, jamaa anaweka goli la kwanza. Lakini kikubwa zaidi ni Yanga kweli wanaadhibiwa sana na counter attack. Wao ndio walikuwa style yao ya kupata magoli na yes, hata zile goli 5 goli ngapi ni zote counter attack.
Ndio ilikuwa style yao.
Lakini kwa sasa naona wamedhibitiwa. Kikubwa zaidi mimi ninachoona kwamba Young Africa, tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Young Africa wameshuka kiwango tofauti na msimu uliopita. Kuna mambo mawili ama matatu ambayo Young Africa hii adhabu wanayoipata kwa sasa. Na good enough sasa hivi tunazungumza lugha moja. Ukiwasikia wa mashabiki wengi wanazungumza ile lugha hii ya wachambuzi ambao walikuwa wanaikataa tangia tunazungumza hapo wakati ule wa neema ya kupata matokeo ya bila kuruhusu goli. Young Africa wachezaji msimu uliopita kwa wakati kama huu, mchezaji Stephane Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli mpia walikuwa katika kiwango bora sana. Kwa hiyo walikuwa wanawapa matokeo wakati ule, lakini kwa wakati huu wachezaji hao wote wapo chini ya kiwango. Max Nzengeli, Pacome pamoja na Aziz Ki. Lakini pia Yanga walifanya usajili katika dirisha kubwa. Ule usajili uliofanya hauja add value ndani ya uwanja kwa Young Africa. Kuwa makini hapo Alex. Usajili waliofanya Young Africa wa msimu uliopita kwa msimu huu mpya hauja add value, kwa sababu expectation ni kwamba kulikuwa na ubora wa Yanga wa msimu uliopita. Walimaliza msimu vizuri sana, walicheza vizuri sana msimu uliopita. Wakawaongeza wachezaji ambao watakuja kuwaongeza kitu chochote kuanzia pale walipoishia msimu uliopita. Lakini hakuna mchezaji aliye add value katika ndani ya dimba. Lakini wachezaji hao pengine wame add value katika marketing. Yaani ubora wa kuuza masoko, wameongeza kitu.
Young Africa kuna wachezaji kama Chama, kina Dube, wale waliongeza value katika kuuza, lakini ndani ya uwanja hawajaongeza chochote, kwa sababu ukimwangalia Pacome sasa the way anavyo struggle, hata Yanga wenyewe wamekiri kwamba nini Pacome nani Dube ana struggle, lakini mwangalie Chama in and out, bado haja capitalize kwamba walitarajia Chama akija pale akiwa na Aziz Ki, akiwa na Pacome, kuna kitu kikubwa kitaongezeka ndani ya kikosi, lakini hakijapatikana. Wachezaji kwa mfano nani Boka msimu uliopita alikuwa anacheza Lomalisa, wanatarajia kuja Boka atakuwa zaidi ya Lomalisa. So far bado hajafikia level za Lomalisa ama hajaongeza zaidi ya pale alichokitoa Lomalisa. Lakini wachezaji wengine akina Andambwile, akina na Duke Abuya bado hawajaingia. Ndio maana wachezaji wageni wa msimu waliosajiliwa msimu huu ni mchezaji gani ambaye ameingia katika kikosi cha kwanza?
Wameshindwa kuingia kikosini. Kwa hiyo sasa nataka nikuulize kitu. Dube, Chama, Jean Baleke walisajiliwa kwa uhitaji au siasa za mpira wa Tanzania?
Mimi binafsi ukiniuliza najibu moja kwa moja.
Uhitaji wa club au walisajiliwa kwa sababu ya siasa?
Siasa za mpira wa Tanzania na kuadd value katika marketing. Unaona?
Kuona kwamba umemkomoa mpinzani, umemsajili Jean Baleke, umemsajili Okra, leo anakutengenezea deni.
Yaani usajili ule ulikuwa wa kusajili nje ya uwanja ni marketing, kwamba Yanga ni kubwa kila kitu, lakini
Unamwacha Gwede ambaye kashaanza kujipata, unamleta Baleke kwa sababu ya siasa.
kwa hiyo vitu hivi vyote ndio vimepelekea Young Africa kwenda huu mwenendo unaokwenda. Na wasipoangalia Yanga sawa sawa na gari ama dadali iliyoisha mafuta, wachukue lita 5, kidebe cha lita 5, wakachukue mafuta waje waliweke katika gari lao, walikimbilie sheli wakajaze full tank na liendelee. Otherwise watapata shida sana katika michezo hii. Na sasa wanakwenda kucheza michezo mitatu mfululizo ugenini.
Okay.
Ndio maana Alex, hata ndio maana mwanzoni nikakwambia hapa kuna ile situation ninayokuambia kwamba kuna maamuzi huhisi kabisa kwamba haya ni maamuzi ambayo ni ya moja kwa moja mwalimu anaamua kuyafanya, kwa sababu kama kuna mchezaji yoyote ukiona amesajiliwa mchezaji kwa hoja anayosema master ya kibiashara ama hoja yako ya kisiasa.
Mimi nimewauliza hapa maswali, majibu umeshindwa kutoa. Okra, Gwede, Mkude, Chama.
Mkude si msimu wa pili huu? Mkude msimu wa pili hajasema msimu.
Ndio na tunakwenda, si ndio? Mkude, Chama, Jean Baleke, Okra wamesajiliwa kwa uhitaji wa timu au siasa?
Yaani majibu
Ionekane umemuumiza mpinzani wako, kumbe unatengeneza bomu kwako bila kujua.
jibu ni hilo la pili. Jibu ni hilo la pili.
Wajitathmini basi kwenye sajili zao, waangalie timu inataka nini, usiangalie siasa za mashabiki nje. Leo mashabiki hao wakati ule uliwafurahisha kwa siasa, leo wanakubadilikia kukulaumu. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Mwenzetu Dickson Masanja ameshuhudia na hapa anatupa taarifa zaidi juu ya mchezo huu.
Jana kupitia Sports Extra ya Clouds FM alisikika nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto akisema Al Hilal wajipange, huenda wakakutana na kipigo cha mabao 5 hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tujikumbushe kauli ya nahodha wa Yanga.
Mwalimu amekuja, mwalimu mpya, amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia zakala akala mkono hapa kaondoka na goli 5.
Lakini kilichotokea leo uwanja wa Benjamin Mkapa ni tofauti na matarajio ya Mwamnyeto pamoja na wanachama na mashabiki wengi wa Yanga. Al Hilal imeifunga Yanga kwa magoli 2-0 kwenye mchezo wa kwanza wa kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya dakika 90, haya ni maoni ya mchezaji wa zamani wa Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya.
Viongozi wa Yanga waliliondoa benchi la ufundi labda kwa matatizo ya hapa na pale, ndio maana nimesema na wenyewe inabidi wajitafakari, yani kwa sababu gani baadhi ya wachezaji au karibia timu robo tatu ya wachezaji wote bado viwango vyao vinaendelea kushuka. Inavyoonekana labda kuna baadhi ya wachezaji wamewalea kama yai, sasa ndio vitu vinakuja kutokea kama hivi yani. Kwa sasa hivi yani viwango vyao vinaendelea kushuka kwa vyovyote yani watakuwa wanafanya vitu ambavyo viko nje ya mpira yani nje ya kazi yao.
Na kwa kuondoka kwa kocha Gamondi na kuja kwa kocha mwingine mpya siku chache baadaye mechi, unafikiri inaweza kuwa ni changamoto kwenye mchezo wa leo?
Si changamoto kubwa sana, lakini hiyo inaweza ikawa imechangia. Maanake ujue mimi kuna muda walivyomuondoa mwalimu Gamondi nilikuwa natarajia ni Yanga wangepata angalau game moja ya kimataifa ya kirafiki ili huyu mwalimu mpya ajue pa kuanzia, au kama imeshindikana hiyo game ya kirafiki angalau wangecheza mechi moja ya ligi. Nadhani ingempa picha kamili mwalimu kwamba ana timu ya aina gani, ana wachezaji wa aina gani. Sasa kwa hii game ambayo huwezi Mwalimu ukamlaumu, ndio mechi yake ya kwanza kuwaangalia wachezaji wake, huwezi ukamlaumu sana. Nadhani ni wachezaji ndio wamemwangusha.
Mwenyekiti wa zamani wa Simba Mzee Ismail Aden Rage ni miongoni mwa waliokuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huo. Kaeleza changamoto aliyoiona kwa Yanga.
Kwanza msiwa underrate. Al Hilal ni timu nzuri, imewahi kuifunga huko nyuma, lakini matatizo makubwa leo ilikuwa Yanga wamekosea, beki zao zote mbili zilivuja toka mwanzo, na nimeshangaa kwa nini kocha hakuona hayo makosa na kuyafanyia marekebisho. Lakini ukiangalia Yanga historia yake, mara nyingi mipira ya nyumbani anafungwa, lakini ugenini anashinda. Kwa hiyo mimi napenda kuwapa nguvu na kuambia kwamba wasikate tamaa. Nimekueleza mara nyingi Yanga wamekuwa wanapoteza uwanjani hapa, lakini wamekuwa wakishinda nje. Kwa hiyo tuwaombee Mungu waweze kufanya vizuri, na nichukue nafasi hii kuomba Watanzania wote kesho wajitokeze kwa wingi kuishangilia Simba ili waweze kutokea heshima ya nchi.
Mwanachama na shabiki wa Yanga Hashim Lundenga kataja sababu ambayo pengine anadhani imepelekea matokeo mabaya kwenye mchezo wao wa leo.
Kutokana alishafanya mambo engineer kuleta kocha akaja akatrend kama alivyotoka Nabi akaja Gamondi na akajua mimi ndio yale yale katika mpira unaweza kufanya maamuzi ukajiona unapasia muda mwingine unakosea. Sababu tumepoteza mechi na Azam, ilikuwa iko wazi kabisa, baada ya kadi nyekundu tunapoteza ile mechi. Ilikuwa mna lawama. Mechi na Tabora, majeruhi wanne yote tunakumbuka, Boka ameumia, una Jobu, una Baka na mambo ya Chitankani. Kwa hiyo tulifurahi. Kwa hiyo hata mashabiki tulipiga makofi, tulikubali. Ama mtu alalamika kuhusu kocha. Lakini unakurupuka wewe na stress zako na kuja kumtoa kocha. Mambo kama haya madudu haya, unaona madudu haya. Unamleta kocha, una mechi ndani ya wiki moja, mechi kubwa. Na Florent Ibenge, kocha mkubwa wa Afrika. Ama tuangalie mechi ya Tabora, ndio mchezo huo unajua kabisa kama tubadilika. Magoli tunafungwa leo ni kama magoli tunafungwa na Tabora ndio yale yale tu. Tunafungwa counter attack tu.
Mashabiki wa Simba nao walikuwepo uwanjani, lakini wengi wao kufungwa kwa Yanga ambaye ni mtani wao wa jadi ni shangwe kwao. Huyu ni Mgeni Ramadhani Mgeni.
Leo tumeona wamecheza mpira na watu timamu, watu wenye uwezo mkubwa. Umeona kilichotokea, waamuzi wako makini, wamechezesha mpira fair play. Tumeona kilichotokea, wamefungwa. Lakini kubwa zaidi niwaambie kwamba kwa siku ya kesho waje kutizama mpira, kwa sababu timu ya Simba inaeleweka kwa sasa. Timu yetu ina malengo gani kwenye michuano ya kimataifa? Simba tuna malengo sasa hivi kuweza kufika nusu fainali na fainali. Tuna timu nzuri, tuna uongozi bora, tuna kamati ya mashindano iliyokuwa bora. Kwa hiyo naamini kabisa kufungwa kesho watafungwa hao watakaocheza na timu yetu ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo wewe umefurahi Yanga kufungwa leo?
Mimi nimefurahi sana Yanga kufungwa kwa siku ya leo, nimefurahi sana. Na si leo, naombea tena waje kufungwa na timu ya Namungo ili furaha iendelee zaidi. Kwa hiyo mimi natamani wafungwa tena na Namungo, ndio watani zetu wa jadi, watengeneze utaratibu wa malumbano, ndio raha ya watani wa jadi.
Msimamo wa kundi upo kama ifuatavyo mara baada ya Young Africans kuweza kukubali kichapo cha mabao 2-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kundi A, Yanga ndio wako hapo, wamepoteza mchezo kwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, na ile ambacho walikuwa wanakitaka Yanga ni kukomesha uteja mbele ya Al Hilal imeenda tofauti zaidi kwa sababu walikuwa wamepanga kufanya kisasi. Young Africans ndio timu ambayo kila ambapo wamekutana Al Hilal Omdurman hawajaondoka na pointi 3 katika michezo yote ambayo wameweza kukutana nao. Mchezo wa mwisho Al Hilal wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa walitoka sare ya 1-1 dhidi ya Young Africans, na leo Yanga wamekubali kupoteza mchezo akiwa nyumbani, huku performance ikionekana kuwa chini kwa kiasi kikubwa kwa upande wa wachezaji. Msimamo wa hapa hivi, Al Hilal nafasi ya kwanza pointi 3, MC Alger nafasi ya pili pointi 1, TP Mazembe nafasi ya tatu pointi 1, Young Africans nafasi ya 4 pointi 0. Ukitazama huu msimamo, MC Alger pamoja na TP Mazembe wameweza kucheza na wameweza kutoka suluhu ya bila kufungana na kila mmoja akaondoka na alama 1-1 katika huo mchezo. Mambo ndo yameenda hivyo kwa pande hizo katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A ambalo Young Africans ameweza kuhusika. Huu ndo mchezo wa kwanza kwa kocha Ramovic, kocha mpya wa Yanga ambaye kabla mchezo alizungumza na kuweka wazi Nini hasa kimeweza kutokea? Lakini kocha Ramovic aliweka wazi kwamba ndio itakuwa mchezo wake wa kwanza huu kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu hajawahi kushiriki katika michuano hii akiwa kama kocha, na mambo yamemparia, tunaweza kusema hivyo, mambo yameenda vibaya kwa upande wake, huku akizungumza mara baada ya mchezo na kusema kwamba wachezaji wake hawana fitness za kutosha za kumaliza dakika 90. Mambo yamekuwa hivyo. Umeitazama dakika 90 za mchezo, Yanga wanafeli wapi? Mchezo wa tatu mfululizo wakipoteza katika michuano yote ligi kuu soka Tanzania bara, wakipoteza michezo miwili mfululizo na huu mchezo wa tatu mfululizo ligi ya mabingwa barani Afrika. Matumaini yalikuwa makubwa chini ya kocha mpya, lakini mambo yameenda tofauti. Unadhani Yanga wamefeli wapi? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.